Kuwa na mawazo muda wote. Kwa nini unakuwa na mashaka na wasiwasi? Ha? Mimi nipo kwa ajili yako. Yale maneno baba aliongea tu kwa hasira, lakini kakuelewa na amekubaliana na matokeo na kila kitu ambacho kimetokea. Na isitoshe swala la ndoa yetu amesema atagharamia yeye kila kitu. Kwa hiyo usiwe na mawazo mpenzi wangu.
Hivi Samia, kwa nini unachukulia mambo rahisi? Kwa nini unapenda kuzungumza jambo kirahisi rahisi tu? Hivi unadhani maisha ya ndoa mimi nitaanzia? Nitaanzia wapi mimi kuingia kwenye ndoa? Mimi nimewahi kuingia kwenye ndoa?
Kwani mimi nimewahi kuingia kwenye ndoa?
Sawa, hujawahi. Lakini ukija kwenye uhalisia, hili jambo linaniumiza sana kwa sababu nimewaangusha sana wazazi wangu. Nimewadhalilisha kwa jinsi walivyokuwa wananilea na kunitunza kama mtoto wao wa kumzaa, lakini leo hii nakuja kuwalipa hiki, hiyo hali inaniumiza sana.
Sikiliza Yasini. Makosa tumeumbiwa binadamu. Hakuna binadamu ambaye yeye amekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo wewe usiwe na mawazo sana mpaka ukawa unakosa raha, unakaa na huzuni muda wote. Na nadhani hata ukiwaza kwa kiasi gani haiwezi kubadilisha matokeo ambayo yameshakwishatokea.
Samia, mimi najua unanipenda sana sana, na ndio maana unayafanya haya yote kwa ajili yangu, na ndio maana kila siku unahangaika.
Yasini, hata mimi najua kwamba unanipenda sana. Na isingekuwa mapenzi ambayo unanipenda mimi, nadhani leo ungekuwa labda umeshanikimbia kama ambavyo wengine wanafanya. Ha.
Samia, yani mimi nikukimbia wewe? Hiyo kitu haiwezi kutokea hata siku moja. Yaani kama watu wangekuwa wanaufungua moyo, yaani kwamba angekuja mtu afungue moyo wangu, basi anakukuta wewe ndani umejaa, umekaa umetulia zako. Nakupenda sana kweli, nakupenda sana sana. Lakini huo ujauzito sasa, huo ujauzito mimi ndio uliniharibia kila kitu. Unajua hata usiku nilikuwa silali kabisa, nilikuwa na wasiwasi mkubwa, nikajua mzee atanipiga risasi au atanipeleka jela nifungwe. Lakini nashukuru Mungu, Mungu mkubwa, haijawa hivyo.
Ila wasiwasi ndo akili. Lakini usijali mpenzi wangu, mimi naamini kwamba haya yote kwa siku yataisha na maisha mengine yataendelea ya furaha na amani, au unasemaje?
Unaamini kweli itakuwa hivyo?
Sasa wewe uamini ha?
Kwa nini sikuamini?
Yaani Yasini, mimi nakupenda sana, nakupenda mpaka sielewi. Yaani natamani maumivu ambayo wewe unakuwa unapitia basi nipitie mimi, afu wewe ubaki kuwa salama. Yaani sipendi nikikuona unapata shida.
Hapana. Yaani mimi ndo kabisa. Yaani mimi sitaki kusikia mpenzi wangu ana maumivu hata ya kidole tu. Yaani najisikia vibaya wewe ukiniambia sijui unaumwa, sijui unafanyaje. Hapa najisikia vibaya sana.
Basi kama unajisikia vibaya, sitaki kukuona unakuwa na mawazo, sababu ukiwa na mawazo unanipa mimi simanzi, naumia. Kwa hiyo usiwe na mawazo tena, sitaki kukuta umekaa huko. Kwanza twende ndani. Sitaki nikukute mawazo.
Hapo. Nyanyuka bwana, nyanyuka twende.
Au. Yaani siku hizi nachoka.
Hapo. Yaani unajua muda mwingine naogopaga hata kukugusa. Yaani nikikugusa tu mama huyo. Unadhani mama akitokea na kwa.
Sasa unaogopa nini?
Naogopa mama akikuona.
Sasa akituona ndo nini? Kwani sishajua tayari?
Kwa hiyo kama umeshajua.
Mimi sidhani kama kuna shida.
Unajua hapa nini? Hapa nyumbani kwake. Wewe sio muda wote una nani?
Wewe usiwe hata na wasiwasi. Kwa sababu kama kujua anajua, sasa tunajificha nini jamani?
Bwana.
Ibra,
Naam.
mimi bwana, kwanza nikushukuru kwa kuitikia wito wangu na pia nashukuru kwa ujio wako.
Naam.
Nadhani kuna shughuli nyingi sana ulikuwa unazifanya, ila umezikatisha kwa kutii wito wangu.
Naam.
Nilichokuita hapa kwangu ni kuja kukuambia na vile vile kuja kupeana ushauri. Yule kijana Yasini, si unamfahamu?
Namfahamu.
Yule kijana amempa ujauzito mwanangu. Sasa siwezi kuwazuia kwa sababu wamependana. Kwa hiyo nilichoamua katika fikra zangu mimi, hawa watu kuwafungisha ndoa kwenda kuishi kama mke na mume, kwa sababu eneo ninalo kule Mbezi, wao watakwenda kuishi kule, na ndio maana nikakuita shehe mwenzangu wewe, tuje kushauriana hili jambo ili tuwafungishe ndoa hawa watu waishi kama mke na mume, ili mimi niepuke na ule moto wa jahannam, maana wanapozini watoto bila kuoana, wazazi ndio tunapata tabu. Kwa hiyo nimeamua kulifanya hili jambo, na ndio maana nikakuita mwenzangu wewe Sheikh Ibrahim, tuje kupeana mawazo mawili matatu, tufanye hili jambo.
Sawa. Mimi kwanza jambo la kwanza ustazi wangu ni kwamba nakushukuru sana.
Naam,
Lakini pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambavyo amekuelekeza, kwa maana amekufungua.
asante sana.
Kwa sababu ile jambo mara nyingi linapokuwa linatokea mara nyingi katika familia zetu. Lakini wengi huwa wanalimaliza wao tu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa namna ambavyo wewe amekuelekeza, sasa tu nadhani na haina sababu ya kulichelewesha. Wewe sijui ulikuwa unapanga tulifanye lini?
Naam, hapo ndio nilikuwa nahitaji uniulize hili jambo. Nimeamua tulifanye ndani ya wiki mbili tuwe tumeshalifanya hili. Kwa hiyo mimi nafikiri kabla ya hizi wiki mbili hazikufika, nitakupigia simu wewe, lini na saa gani, ili tuje kuwafungisha hawa ndoa. Kwangu nitakuwa moyo wangu umeridhika, pia hata kwa Allah nitakuwa nimepata amani kesho siku ya Kiyama.
Naam. Naam. Siku ya Kiyama, naam. Basi inshallah jambo jema. Wewe kamilisha mipango yako, nitakapokuwa sawa wewe nijulishe na nitamfahamisha Mahmud pale. Tutakuja naye wote kwa pamoja siku hiyo kufunga ndoa hiyo. Inshallah, ili tuweze kulimaliza jambo lile la kheri, kwa sababu alipaswa kuchelewa sana.
Ndio kitu ninachokupendea mzee mwenzangu, kwamba lolote itakayotokea kwangu tunashirikiana.
Basi naam, hilo la kheri.
Nashukuru, asante sana shehe, asante sana, karibu sana.
Asante sana. Shukrani. Asante sana, shukrani.
Haya basi sawa, lakini usiondoke kwanza, mama anakorofisha kule.
Hapana, hapana. Naona kuna vijana wengine wako wananisubiri pale nyumbani. Kuna jambo muda mrefu wananipigia simu. Ngoja niwawahi kidogo.
Basi inshallah mimi nikutakie kila la heri.
Haya, asante sana.
Baada ya wiki mbili tutakuwa tumeshalifanya hili.
Basi inshallah hamna shida sheikh wangu.
Haya, asante. Haya bwana.
Haya, asante sana. Shukrani.
Haya, inshallah. Allah. Lakini hili jambo nilimalize kwa wakati, maana linanifedhesha.
Karibu. Hey, Mayasini.
Asante.
Karibu ndugu yangu, karibu.
Haya.
Karibu mpaka ndani.
Asante jamani.
Njoo. Pole na safari mzee.
Usijali.
Nikupokee kwanza.
Hamna, usijali. Kwanza mimi bwana,
Si kwetu sio vizuri, mgeni lazima umpokee.
mimi naomba msamaha Mama Samia. Naomba msamaha sana, mnisamee. Pia mtusamee sote. Yaani kosa tulilotenda ni kubwa mno. Sijui aibu mimi naiweka wapi uso wangu hii aibu.
Hey. Tena kwa nini lakini?
Mimi mambo yaliyofanyika hapa ndani kwa kweli, yaani najisikia vibaya, sio siri.
Usijali mama Yasini. Ndio mambo ya watoto hayo.
Maana hapa uso wangu hata pa kuweka sina kwa aibu hii iliyonifika. Roho yangu haijaridhika sana.
Hebu jaribu kuwa na amani. Umesikia?
Acha wasiwasi, yatakaa sawa tu.
Mimi nashukuru kusikia hivyo, tena nashukuru sana. Kama kweli mmemsamehe mtoto wangu, yaani mimi nashukuru kwa kweli.
Sawa. Lakini Mayasini, mbona hujaja na shemeji?
Aha. Mimi kaniambia nitangulie leo, yeye atakuja kesho kutwa kwa ajili ya kusikilizia hili jambo.
Usijali Mayasini, mambo yote yatakuwa sawa. Karibu ndani.
Nashukuru sana. Haya.
Safari, safari, yeah, safari, safari, yeah, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa uwe utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia. Safari, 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 safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa